Lakini jambo zuri tumewaambia tuko na timu ya vijana ambao Mungu amewabariki mara mbili. Wana baraka ya kwanza ya baraka, lakini wana ile gift ambayo Mungu ameiweka katikati yao.
Vipawa.
Imagine unakutana na Maimartha anakukaribisha kwenye mkutano. Watu mnaomfollow Maimartha, mnaachaje kuja? Maimartha, au unasemaje Maimartha?
Karibuni sana. Ni wakati wa kuonyesha kwamba nchi yetu imebarikiwa, ina watu wenye upeo, uwezo wa kuomba na kutupa furaha. Kuna kitu kizuri kama amani. Nchi yenye furaha lazima iwe na amani.
Yes.
Na cha kuhakikisha wanahabari wenzangu wa Tanzania, wale wa moja wa moja, vikundi maalum, jumuiya, taasisi, wote tukutane pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Oh yes.
Yaani hakuna kitakachoharibika, mniamini mimi. Na kama mnavyojua, mimi huwaga sipindishi.
Umeona eh? Anaitwa Mama ICU, anakukaribisha hiyo siku. Tunaye bwana harusi hapa. Umeelewa? Unasemaje mwanangu, wanaokufuatilia watarajie nini siku hiyo uwanja wa Taifa pale?
Mungu ataenda.
Nyunyumia kidogo hapa mwanangu, mic ziko huko.
Naam. Mimi niseme tu kwa Watanzania kuwa Mungu anaenda kutenda miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana.
Umeona?
Yaani wale wenye matatizo tumeambiwa bure.
Bule kabisa, bule.
Kwa nini uende kuhangaika mpaka Sumbawanga wakati Mungu anatenda miujiza?
Umeona?
Kwa hiyo tunawakaribisha.
Imagine.
Karibuni sana.
Umetisha mwanangu. Lakini yuko Stan Bakora, na kuna wakati nilikuonaga pale kwa baba yetu Gwajima, siku moja ulienda pale, mtumishi wa Mungu. Unawaambia nini Watanzania? Nyunyumia, nyunyumia, nyunyumia mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Milele amina.
Melele amina.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kufika siku ya leo, lakini kubwa zaidi nimshukuru babangu hapa kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipewa ubalozi kwenye matangazo tofauti tofauti. Leo kuhusishwa na Mungu ni jambo kubwa sana, kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukijisahau, tumekuwa tukimsahau Mungu.
Yes.
Kwa hiyo hili la kutukutanisha pamoja, niseme nimshukuru sana kiongozi wangu.
Umeona?
Nakushukuru sana, jambo jema sana, na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu, tukutane tarehe 7. Kama una imani na Mungu, wenyewe wanakuambia hakuna aliyewahi kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya. Kwa hiyo tukutane wote tarehe 7 pale Uwanja wa Taifa na tarehe 8 tuje tumshabikie Mwenyezi Mungu sasa.
Yes, ni ushabiki wa Mwenyezi Mungu.
Umeona hiyo inaitwa timu ya Mwenyezi Mungu.
Ushabiki.
Maneno mazuri haya. Nani alitarajia Stan Bakora anaweza kuchomoa maneno yenye vina?
Timu.
Tuko na binti huyo hapo, the best kabisa kwenye comedy Tanzania, anaitwa Pili kutoka Kitimtimu. Imagine nani alijua kama leo utakutana na Pili anakuhamasisha kwenda kwenye mkutano wa Injili ukutane na neema ya Kristo. Pili, unasemaje hiyo siku? Unatarajia nini kwanza?
Kwanza tuambie tu mambo ni mazuri na tunamshukuru Mungu kwa sababu hichi kitu, huu mkutano wetu hauna mafundofundo. Ni free.
Yes.
Na hatukujaji njoo umevaa chochote, Mungu aangalie hicho.
Umeona eh?
Hamna, angalia chochote.
Yes.
Njoo imba, enjoy, muombe Mungu. Afu kitu kizuri ambacho nimekipenda mtumishi ni kwamba Waislamu, Wakristo, sijui wa nani, wote tunaungana.
Yeah, wote. Wote tunaungana.
Up.
Na mimi pia tu niwaambie waandishi, mmeambiwa mna nini?
Uvimbe.
Mna mivimbo, mna mipasuko, tunawasahau ndugu waandishi. Kama mnavyotusapoti, mna mivimbo, mnateswa na mapenzi. Mungu anaona kokote.
Anateswa na mapenzi.
Waandishi
Wanateswa na mahaba. Amesema neno zuri. Alafu DULLVANI ndio moja kati ya wasanii wachache ambao kila jambo linapotokea anasemelea kwa mama yake. Ina hapa anaweza kusemelea mama, tuliitwa kwenye waandishi wa habari wengi. DULLVANI tumepata nafasi ya kuwa mabalozi wa mkutano. Una message gani kwa watu wanaomfuatilia DULLVANI Tanzania na nje ya Tanzania?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum
Alaikum salam.
Salamu.
salam.
Jamani, huu ni mkutano wa Injili lakini haujakaa kidini, yani haupo Kikristo wala Kiislamu.
Yes.
Ni mkutano ambao unatukutanisha watu wote, ni mkutano ambao upo kwa ajili ya kuombea taifa letu. Kwa hiyo na mimi niliposikia hiyo call kwamba kuna mkutano wa kuombea taifa letu, kwa hiyo na mimi nikasema kaka, hapo lazima niwepo, lazima nilifanye hili jambo kwa sababu ni jambo la Mungu. Yule pale mkali wenu kuna kipindi alinipiga kitu. Kwa hiyo na mimi nikaenda kutafuta sehemu. Sasa hii sasa hivi hapa nimekutana na mchungaji. Umeisha. Ameisha.
Mkali wenu unaonekana kuna tukio uliwahi kulifanya kwa DULLVANI. DULLVANI sasa leo amekutana na Prophet SS Rolinga. Unasemaje mkali wenu?
Shalom watumishi wa Mungu.
Shalom.
Mimi ndo mchekeshaji pekee ambaye nina upako thabiti ndani yangu. Na mjua Mungu na vijana wananijua vizuri. Kwa kwanza tu labda nisome mstari wa Zaburi ambao unaupenda sana. Zaburi 3. Zaburi 3 nasema, Bwana watesi wangu wamezidi kuwa wengi. DULLVANI ni miongoni mwa mtesi wangu. Ni wengi wanaonishambulia, kanishambulia. Lakini Mungu niko naye. Ni wengi wanaoniambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Yaani wanaona kama sina wokovu kwa Mungu, kumbe mimi nina wokovu wa Mungu. Tukutane tarehe 7 tarehe 8. Mtaona maajabu pale. Wewe ni mtesi wangu lakini namwachia Mungu.
Umeona? Can you imagine vile ambavyo vijana wako gifted, wanaweza kushare na wewe vitu vya namna hii. Kumbuka yote hii ni kukukaribisha kwenye mkutano mkubwa sana wa Injili. Tunaona ziko promotion nyingi sana zinazowapeleka watu kwenda kubeti, watu kulewa, watu kwenda klabu, kwenda huku na huku, lakini sisi tuko hapa kukukaribisha kuja kwenye mkutano wa Injili, kwenye jambo ambalo tuna uhakika ukija historia ya maisha yako inabadilika. Ndio maana nilivyokuwa nawashirikisha ndugu zangu, hata hawajasumbua, akasema kama ni kazi ya Mungu tutakuwa hapo. Kuna watu wanasema Zunde hawezi kuja. Zunde si huyu? Umeona? Hakika.
Aje Zunde aongee.
Yuko hakika. Chungulia hapa, chungulia.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi binafsi niliposikia tu ni story kuhusu Mungu nilikuwa so much interested.
Aka.
Kwa sababu ndo mishe zangu, watu wengi mnanijua kabisa mimi nilikuwa mwimba gospel. Kwa hiyo niliposikia tu hii story, lakini pia nimekuwa mfuatiliaji wa mikutano ya mtumishi wetu Rolinga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo najua kabisa hana mbambamba. Hiyo siku watu waje, shida sio ugonjwa tu mtumishi. Kuna watu wako konki, unajua hata kuwa uko chronic na ulevi nalo ni tatizo. Mtu hapendi kuwa mlevi, si ndio? Kuwa chronic na kudanga ni tatizo. Ndio maana mtu ukimwambia mdangaji anakasirika. Kwa njoo hiyo siku tabia ya kudanga itaisha, wenye uvimbe njooni. Kwa siku hiyo karamu imeshaandaliwa, miujiza ipo ya kutosha, wapendaji wa waimbaji watakuwepo. Don't miss it. Yaani sisi tutakuwepo hapo, mimi mwenyewe nitakuwa mtu wa kwanza kuwa hapo. Why are you planning to miss it?
Aka.
Yule la mwisho.
Mwanangu, Zunde umesema njoo njoo uambie watu mwanangu, Zoom kwa hapa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nafikiri mengi yamezungumzwa, nikiendelea kuongea nitakuwa nagandamizia. Tukutane tarehe 7 na tarehe 8 katika mkutano wa mtumishi.
Safi. Umesikia maneno, lakini kuna wanangu wako mbali, naona mkalimani yuko mbali kabisa kule na Mike. Mkalimani, umejipanga kuwakaribisha watu mkutanoni?
Mimi sina mengi sana ya kuongea, lakini mimi cha kusema tu ni kwamba niwaombe tu mashabiki zangu ambao wananifuatilia na Watanzania wote kwa ujumla, tukutane tarehe 7 na tarehe 8 pia katika hili jambo. Jambo ni la muhimu sana na ni jambo zuri sana, na hata mimi mwenyewe pia nashukuru kuwepo katika moja kati ya mabalozi.
Safi. Umesikia wewe mwenyewe vile ambavyo ndugu zetu wamesema, na utakumbuka ya kwamba mwezi wa 6 ni nusu ya mwaka, tunaanza half nyingine ya mwaka huu. Ninajua Mungu anao mpango mzuri na maisha yetu, na ndiyo maana mkutano huu umekuja wakati muafaka kabisa. Tunakushukuru sana Prophet na timu nzima, lakini wengi walikuwa wana hamu kukutana na mtumishi wa Mungu John Chi, wanajiuliza wanapata wapi nauli, mambo ya visa kusafiri kwenda kumuona mtumishi wa Mungu John Chi. Anakuja na kesho mtumishi wa Mungu anaingia nchini kesho.
Ndio mapokezi. Mabalozi nataka wawepo.
Umeelewa jamani? Kwa hiyo kesho tutakuwa airport, timu ya waandishi wa habari tuko na nyinyi sana kuhakikisha huu mkutano unaachia alama kwenye maisha yako.
Saa 3 asubuhi.
Kesho tutakuwa airport kumpokea mtumishi wa Mungu, anashuka pale na jeti moja ya hatari. Na dondoka pale, tunapiga red carpet kuanzia airport hadi Taifa, kwa sababu lazima aende kwanza Taifa akacheki eneo pale. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Hatuendi kipolepole. Huo msafara wataushuhudia, na haya yote tusihitimishe. Tuko na mtumishi wa Mungu, yeye Kiswahili haongei, anaongea English. Are you ready kupasua yai mwana wa Mungu? So man of God, can you say something please?
Thank you very much. Thank you, Prophet. We want to thank God Almighty for this wonderful opportunity.
Wasikia hiyo yai?
Because when I see the people that are behind us, we know we have already 80% of Tanzanians.
Yes.
Yes. Because the people that are following them are more than 80% of Tanzania. I have just a message to pass to the people of Tanzania here, is to let you understand we are not here to do publicity for Jesus, but Jesus Christ is going to do his publicity. But we are just using all the platform to let the people that cannot Be informed about the event that is happening. Those people in the village to understand that there's something happening in the city. So we want to thank all the medias that are present and to let all those people to understand that it does not matter what you are passing through. Come at the 7th, the 8th of June and experience the power of Jesus Christ. All what you are going to see that day in the stadium, I want to assure you there's nothing being done by Apostle John Chi, but by Jesus Christ that called him and assigned him for the duty that he's coming to do in Tanzania.
Wow.
Salvation is coming to Tanzania.
Amen.
Don't fail to come.
Wow.
Amen.
Wow.
God bless you.
Amen.
Kia maneno mazuri hayo. Yai tupo hapo, mtumishi wa Mungu asikii kabisa Kiswahili. Ni yai. Okay, mtumishi wa Mungu anasema kwanza anashukuru.
Maneno mazuri sana.
Oh, hamna shida.
Maneno mazuri sana.
Mtumishi wa Mungu anasema yes. Watu kwa mwisho.
Tustani ya tafsiri.
Stane amechaguliwa kutafsiri hiki ambacho alikuwa anakisema mtumishi wa Mungu
Nadhani watu wengi wameelewa, lakini kwa ajili ya muda tungeendelea na ratiba zingine.
kwa ajili ya muda. Alright. So nilikuwa nafikiri kama kuna watu wana maswali machache, mtumishi wa Mungu yuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali machache ambayo
Na waandishi wamuulize.
kuna watu wanajibia moyoni. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya heshima ambayo waandishi wa habari wamekuwa wakiitoa kwenye maandalizi ya mkutano mkubwa kabisa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Lakini leo tena tuko mbele yenu. Tuliwahi kuwa hapa I think last week or 2 weeks ago, tukiwa tunazungumzia kwa habari ya mkutano mkubwa kabisa, na mtumishi wa Mungu SS Rolinga alishare na nyinyi mambo. Leo ukiangalia kwenye meza hii unaona kuna ugeni. Umesikia kuna watu wametoka Cameroon, kuna wengine wametoka Zambia. Unajiuliza hawa kina Maimartha wametoka taifa gani? Naelewa maneno. Sasa jambo ambalo nikupongeze Prophet ni upendo ulionao kushirikisha watu wengi, kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na huu mkutano. Hichi kikao cha leo tumeitisha kikao hiki ili kuwataarifu Watanzania wasiwe na mshangao pale ambapo wanakutana na mabalozi wa mkutano huu mkubwa wa Injili wakiwaambia kuhusiana na yale yanayoenda kufanyika kwenye uwanja wa Taifa kuelekea kwenye mkutano mkubwa kabisa. Ndio maana unaona leo tuko hapa na tuko wachache kama ambavyo huwa tunasema. Hapa tuna namba kubwa ya mabalozi wa mkutano huu, wengine mtakutana nao huko kwenye posti wakiwa wanashare habari hizi, wengine wako nje ya nchi. Tulikuwa tunawasiliana wakina Ndalo wako Dubai, lakini ni mabalozi na wamekubali kuifanya kazi hii. Wakina Rose Ndauka hawako hapa, wakina Chuchwans hawako katikati yetu leo, wote wamekubali. Wakina Mpoki mnakumbuka alikuweko hapa na wametoka kwa sababu ana kipindi jioni. So tunachomshukuru Prophet, ameweza kupita kwenye engo zote kuhakikisha kila mtu ambaye ana access na watu anawakaribisha watu kwenye mkutano. Kwetu sisi ni baraka kuaminiwa na Prophet. So unaweza kuona timu nzuri hii ya influencers kutoka kwenye tasnia yetu, na wakifanya kazi vizuri wakiaminiwa. Prophet ameweza kukutana nao na kuwaomba wawe sehemu ya mabalozi kuwakaribisha watu kwenye mkutano. Tafadhali Prophet, karibu sana uzungumze na Watanzania.
Asante sana. Kwanza niwashukuru sana kwanza waandishi wa habari, najua hii ni mara nyingine katika mwendelezo wetu wa maandalizi. Tumekutana wiki iliyopita tukiwa tuna watangaza waimbaji ambao watakuwepo na wengine wameshare, na nadhani clip zao tumekutana nazo nyingi. Lakini leo ya Yesu Kristo kwanza. Watu wengi wanaweza wakawa na baada ya hapa ya watu wanasema sasa mkutano wa Injili mpaka wameweka kina Masanja, sio kina Dula, sio kina nani nani, wachekeshaji hawa huwa wako serious, sio kina nani. Lakini Yesu Kristo aliletwa au alikuja purposely kwa ajili ya watu wote, hakujali dini, si kabila, muonekano au nini, au jamii fulani au kazi yoyote.
Yes. Au kazi.
Kuna watu hapa wana kazi, hizi ni sehemu ya kazi, lakini ni waumini wazuri wa dini zao na madhehebu yao. Au naongea uongo jamani?
Very true.
Au nyie hamsali?
Tunasali. Tunasali na tumeokoka. Tunasali na tumeokoka.
Wanasema wameokoka. Yaani jamani, hamsali?
Tumeokoka.
Kwa hiyo hawa pia tusione kuna sehemu ya kazi. Mimi huwa nawaambia kwamba kuna Prophet SS Rolinga na kuna Mr.
Yes.
SS Rolinga.
Hizi ni kazi mbili tofauti. Unaweza kukutana na Mr. SS Rolinga yuko anafanya kazi zingine kabisa.
Yes.
Anafanya biashara, anafanya nini, yuko shambani, yuko wapi, au kamkuta yuko bichi, amevaa kaushi na pensi.
Yes. Yeah.
Sasa waandishi wa habari mnaanza kusema Rolinga hakutwa na pensi na kaushi na... Lakini yule ni Mr, sio prophet.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna prophet na kuna wewe ambaye ni mwandishi wa habari kwa jina lako, lakini una jina ambalo ukienda kijijini wanakuita kama mtoto wao. Kwa hiyo leo kazi kubwa tulionayo ni uwanja wa Taifa na ni wiki hii.
Yes.
Leo tunaongelea ni tarehe 3, kesho tarehe 4 tunampokea Apostle John Chi ambao sisi wote ni chimbuko au watoto wa Prophet TB Joshua. Na tunajua wiki hii tunaenzi kifo cha miaka 3 cha Prophet TB Joshua ambao ni Jumatano tarehe 5. Aliondoka tarehe 5 mwezi wa 6 na Jumatano tarehe 5 mwezi wa 6 atakuwa amefikisha miaka 3 ya kifo chake. Aliondoka kipindi kile cha awamu ya 5 ya hayati Magufuli, na yeye akaondoka hicho hicho kipindi ambacho kiliondoka wapendwa wetu wengi wengi sana. Kwa hiyo na yeye wiki hii ndo wiki ambayo aliondoka kwenye maisha yetu haya ya hapa duniani, na tukiamini yuko kwenye maisha mengine ya huko ya umilele mbele za Mungu wetu na Bwana wetu. Kwa hiyo tarehe 5 anafikisha miaka 3. Lakini tarehe 4 kesho tunapokea huo ugeni wa Apostle John Chi, na tarehe 7 uwanjani sasa, uwanja wa Taifa, ndo tunaanza mkutano wetu wa Iponye Ardhi Yetu Afrika na Iponye Tanzania. Na tuna watu wengi waandishi wa habari, nadhani hiyo tarehe 5, tarehe 7 uwanjani utapata habari nyingi sana. Yaani habari za tarehe 7 na tarehe 8 ni habari kutokea uwanja wa Taifa.
Yes.
Sababu siku hiyo Mheshimiwa Rais kama ratiba yake atakuwa amerudi, atakuwepo, lakini kama hajarudi tayari ameshatoa maelekezo kwa waziri mkuu na ofisi yake tayari imesha confirm, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na ofisi yake, lakini ufungaji makamu wa rais. Kwa hiyo habari yote Tanzania yote, habari kubwa ni uwanja wa Taifa tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo wanahabari, najua tutakutana tena kesho mapokezi, lakini tutakutana tena katika kilele sasa cha kumalizia maandalizi haya tarehe 7 na tarehe 8 uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa.
Yes.
Tumekuwa tukisikia watu wengi wanakimbilia uwanja wa Taifa kati ya hizi timu ambazo Masanja alisema, mimi sio mwanasoka na wala sina timu, timu yangu ni hii nilionayo leo, timu yangu ni ninyi.
Yes.
Ukiniuliza timu ya Rolinga, timu yangu ni waandishi wa habari na mabalozi.
Sasa.
Kwa hiyo mimi ni timu waandishi wa habari na mabalozi. Kwa hiyo tunaamini kabisa jambo hili ni kubwa, linahusisha viongozi wa dini wote kwa maana ya miamvuli yote, Roman Tech kwa maana ya mapadi, usione usishangaa unaona mapadri pale, wachungaji, mitume, manabii, KKT, sijui au CPCT, Pentecost Church mpaka BAKWATA, kila dhehebu litatoa mwakilishi wake kwa ajili ya huo mkutano, kwa pamoja, kwa kuungana kuombea nchi yetu ya Tanzania na kuombea nchi bara letu la Afrika. Lakini tuna mabalozi wa kutoka maeneo mbalimbali ambao wanawakilisha nchi zao walioko hasa hapa nchini Tanzania. Tuna zile mihimili yote, serikali, bunge na mahakama, wote, kila muhimili utatoa watu wake. Tuna wananchi, tuna vyama mbalimbali vyote vya kisiasa na visivyo vya kisiasa. Tuna wa Tanzania sasa ambao ni wa hapa Tanzania, ambao tunataka sasa mabalozi wetu wapeleke habari kwa Watanzania, hasa hao wanaoishi Dar es Salaam katika jiji lao na wanaotoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini tuna wageni kutoka nchi zingine, mataifa mengi, ikiwepo taifa la Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, haya mataifa yaliyotuzunguka, Kongo. Lakini tuna wageni wetu maalum waliotoka Kameruni waliokuja na Apostle John Chi. Lakini tuna wageni kutoka Zambia, Malawi, Marekani, Uingereza, Dubai. Kwa hiyo tunakusanya wote kwa ajili ya tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kazi yetu sisi ni kuhubiri Injili na amani ya nchi yetu ya Tanzania, kutangaza amani kwamba nchi yetu tumebarikiwa kitu kinaitwa amani. Na ndo main dini yetu kinaitwa amani. Nchi zingine hakuna amani.
Na kama hakuna amani, hata kazi yako ya uandishi wa habari inaweza ikawa ngumu, kwa sababu una rekodi lakini kuna bomu limerushwa. Lakini nchi yetu kuna wachache sana hata ulishasikia risasi. Wachache, au ukaona bomu hivi kwa macho. Wachache sana.
Yeah.
Hata Masanja sidhani kama uliwahi kuona bomu hivi, bomu.
Kwenye video tu tunaona kwenye video.
Kwa hiyo hiyo tunaitakiwa kuitunza sana amani yetu.
Amani.
Kwa hiyo haiwezi kutunzwa bila maombi na makongamano haya ya watumishi wa Mungu wote kuombea nchi yetu, na tukielekea uchaguzi wa 24 25. Kwa hiyo na tunajua 24 kuna serikali za mitaa uchaguzi na 25 uchaguzi mkuu. Lakini tukiachana na hayo, kuombea watoto wetu wa Kitanzania, wanafunzi, vijana, watoto wa kiume, wa kike, wamama, wazee na viongozi wetu wanaotuongoza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Hawa ni sehemu ndogo ya mabalozi, lakini kila mmoja anayepata clip hii ambayo una influence ndani ya nchi na nje ya nchi, tunakuomba video hii unapoipata, hata kama hujatangazwa hapa, inawezekana Masanja kakusahau au kuna namna Masanja kapitishiwa namna fulani kaamua kukuweka nje ya boksi.
Umeona eh?
Kwa hiyo mimi sasa ambaye mwandaaji, mimi ninakualika rasmi kwamba yeyote ambaye una influence ya kumwambia jirani, jirani wa jirani, rafiki au rafiki wa rafiki, ndugu au ndugu wa ndugu na kuendelea, unapopata hii video au unapoona tangazo hili, alika watu kuanzia saa 12 alfajiri asubuhi siku ya tarehe 7 wanaanza kuingia Watanzania, ndo priority, wanaanza kuingia Watanzania wananchi, na saa 5 saa 4 wanaingia wageni kutoka nchi mbalimbali, saa 6 saa 7 wanaanza kuingia wale viongozi na wageni maalum ambao tunawaheshimu kwa maana ya mamlaka waliopewa, kwa maana viongozi wa serikali, mabalozi na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo waandishi wa habari tunajua saa 11 nyie ndo wa kwanza kufungua geti kuona kila kitu. Kwa hiyo priority wanasema kipaumbele. Kwa nyinyi ndo wenye kipaumbele cha kuwahi kuingia pale uwanja wa Taifa na kupata matukio mengi. Kwa hiyo hawa mnaowaona walioko nyuma yangu wageni, na hawa ambao tumesema ni mabalozi na wengineo ambao wako nje ya nchi, ambao wengine wamepata udhuru na wengine walioenda kuandaa vipindi vingine, lakini pia na ambao hawajapata taarifa hii, labda amesahaulika kwa namna moja ama nyingine. Tunajua baada ya hapa kila mmoja tutashare, kila mmoja.
Yes.
Wiki hii tunataka tupige kelele tu kwamba wiki hii kitu pekee kinachoongelewa ni Iponya Ardhi Yetu Afrika, mkutano mkubwa wa uwanja wa Taifa. Una wagonjwa. Tunaposema kuponya maanake tunazungumzia uponyaji. Kama watu wako majumbani wanaumwa, wengine hospitalini. Unajua kuna watu hata umuuguze haponi. Unamuuguza ukishafilisika haponi, anakufa. Lakini wewe ameshakuacha maskini. Kumbe huo ni ugonjwa ambao labda uliletwa na nguvu za giza ili kufilisi chuma urete. Hiyo ni hakuna chuma urete mbaya, huwa nawaambia watu hakuna chuma urete mbaya kama chuma urete inayopitia magonjwa au maradhi, kwa sababu mtu akiumwa hauwezi kuacha kumpeleka hospitalini. Lazima utatafuta, wengine wanauza viwanja wapeleke India na nini, na watu tunasikia shuhuda nyingi wametumia gharama kubwa India, na mtu anafia kule India, wanamrudisha na familia ilishajikamua kila kitu. Sasa wakati wa uponyaji na kuharibu chuma urete hiyo ni wakati wa tarehe 7 na tarehe 8.
Yes.
Wagonjwa wataombewa na ni bure. Hakuna sijui tozo sijui gharama, no, ni bure. Wengine wamefungwa, unafanya kazi lakini huoni matokeo.
Free.
Unafanya kazi unapata fedha. Kwa nawachekesha hawa mabalozi wetu. Nasema unaweza ukafanya kazi kumbe umepigwa tukio, umepigwa kipande, huonekani. Zamani ulikuwa una trendi. Nimeanza kumfuatilia huyu muda mrefu sana nikiwa huko shule, hao wote. Najaribu kusema hawa watu walitakiwa wawe mbali sana hao. Maana toka tu na waangalia mpaka sasa hivi sasa kina hakika kina hawa wote hawa.
Hey. Hakika. Kumbe hakika kitambo.
Hawa wote vijana wangu wanaiba mpaka remote.
Jumbe.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi wanayoifanya ni kubwa, inawezekana matunda wanayoyapata ni madogo kutokana na vitu vinaitwa vifungo, huonekani.
Yes.
Ndio maana Masanja mwenzenu akaamua kujisalimisha kwa Yesu na siku hizi ni askofu, na unaona mambo yanamwendea.
Umepigwa kaniki. Faster. Faster.
Kwa hiyo naamini na nyie baada ya hapa mambo yataenda.
Faster.
Askofu anaendesha nini, ana mke mzuri, ana gorofa, ana nini.
Tuko sawa.
Sasa unajiuliza Masanja ana nini?
Tuko sawa. Umeelewa?
Lakini siri yake ni hii.
Yesu.
Kwa hiyo
Na kwa kuongezea, mtumishi wa Mungu, nataka niwasisitizie wanahabari ambao hawaaminiki kama Mungu anatenda, tunawakaribisha uwanja wa Taifa, mje mu experience kitu cha tofauti ya kwamba kuna viwete huwa wanatembea, Kuna vipofu huwa wanaona, kuna viziwi huwa wanasikia, kuna watu wenye uvimbe huwa uvimbe unakauka kwa maombi, na hivyo vitu vitatokea.
kabisa. Sio wa kutengeneza.
Tuna uhakika na Mungu anayetenda mambo makubwa, na ndio maana tuko hapa comfortable. Tunataka tu watu waje. Kuna watu wanasemaga, mtumishi wa Mungu, kama wanaweza kuombea wagonjwa, kwa nini hawaje hospitalini? Wapi ulisoma kwenye Biblia Yesu alienda hospitalini? Toka hospitalini. Ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mtapumzishwa. Njooni, sio mambo ya nije. Toka hospitalini, njoo uwanja wa Taifa. Sijui uko kwa mganga wa kienyeji, toka njoo. Kama watu wanasafiriki kwenda kwa waganga wa kienyeji huko na wapi huko, utashindwa kuja Taifa hii mwana wane?
Yes, Ndio maana nimewambia waandishi wa habari wawahi asubuhi.
Kwa hiyo waje.
Kwa nini? Waone matokeo, au waone matukio kabla ya maombi. Wamuone mtu au yani waone watu kabla hawajaombewa.
Ni kweli.
Alafu watawaona wakiwa wameshaombewa namna wanavyokuwa wamebadilika. Kwa hiyo kama analetwa mtu utauona uvimbe wa kansa na usaa live, utauona kwamba huyu mtu ana uvimbe na amevimba na kama ni kidonda au kama ni kansa, utamuona mpaka utasema hii itakuwaje.
Kweli kabisa.
Lakini baada ya maombi, sio baada ya maombi, wakati wa maombi utaona hata hakuna anayemgusa.
Yep.
Lakini utaona yule uvimbe mwenyewe kwenye kamera yako, unaweza kuona unapasuka na usaha unamwagika na mtu anaondoka bila uvimbe. Sio mazingaombwe. Mungu ni halisi na yupo na ni halisi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunatamani ninyi pia mtakuwa mashuhuda wa kamera yako hiyo hiyo. Utamuona mtu anakuja na uvimbe, utamuona mtu amekuja amevunjika kabisa, anatembea kwa shida. Na wakati wewe unakusanya kamera yako jioni, utamsahau, utasema ndio wewe nilikuona asubuhi. Naamini kabisa.
Au wenyewe wana uvimbe hawa waandishi. Waandishi nyie hamkosi uvimbe. Una uvimbe, uvimbe unakauka, njoo tu siku hiyo. Hawezi kuwa waandishi wote hamna mtu hata ana uvimbe hata mmoja. Sasa sana maswali kwa namna ya English. Tafadhali sana. Karibuni. Waandishi.
Ukimya.
Wapeni Kiswahili
Basi sawa.
Kuna swali.
Hapana.
Kuna swali.
Kuna swali pale.
Ndio. Wow. Taarifa hii ya mapokezi, kwa sababu ni mhubiri mkubwa, iko kuanzia kwa IGP na ambaye ni IGP Wambura na kamanda wetu wa kanda maalum ambaye ni Muliro Jumanne. Na kuanzia kesho, hiyo hiyo kesho ambapo tunampokea mgeni wetu Apostle John Chi, airport kutakuwa na askari na magari ya polisi, na tumehakikishiwa usalama kwa sababu kuna viongozi wa serikali watakuwepo. Kwa hiyo kama ratiba ya mkuu wa mkoa itakuwa haijaingiliana kwa namna yoyote, na yeye atakuwa kwenye mapokezi kesho. Kwa hiyo kisha kuwepo mwenye mkoa wake, lazima yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa nini wa mkoa.
Wow.
Lakini uwanjani akiwepo waziri mkuu kwa niaba ya rais, ndo mtendaji mkuu wa kazi zote na shughuli zote za serikali. Kwa hiyo usalama, askari watakuwa kila mahali. Labda ungeniuliza usalama wa wewe kukubaliwa kamera yako. Hilo ndio swali kubwa ambalo ninaweza kulijibu. Tuna kiongozi wetu wa media pale kanisani anaitwa Lucas. Kwa tutaomba waandishi wa habari wote ambao watakuwa wanakuja uwanjani wapewe ID, kwa sababu pale kutakuwa na system pia ya serikali kwa ajili ya ugeni wa anayekuja kufungua. Kwa hiyo utapata ID na chombo chako mapema. Lucas atafanyia kazi hilo. Yuko pale, kama una namba yake atakupatia ili mapema. Ndio maana tumeomba waandishi wa habari wafike mapema uwanjani ili upate ID, uingie na chombo chako kwa ajili ya kupata habari ya siku hiyo.
Asante sana.
Yes.
Umefikia umejibu vizuri swali hilo. Karibu kutoka Bingo.
Sawa, naitwa KD kutoka Bingo Online. Nitaka kufahamu kuhusiana na muda wa mkutano kuisha kwa sababu ni siku mbili na umesema tunaanza saa 12 alfajiri, kwa ina maana watu wajue angalau kama anaweza kupata nafasi tarehe 7 au tarehe 8, ajue anaweza kuja saa ngapi kwenye mkutano, lakini mkutano unaisha saa ngapi ili kuruhusu siku ya pili.
Yes. Unaisha saa ngapi? Ufunguzi unaisha kwenye saa 10 jioni. Baada ya hapo sasa tunaanza
Mafundisho.
kufundisha na watu kuombewa mpaka kwenye saa 1, saa 2. Unajua uwanja wa Taifa una muda eh? Hauwezi kwenda mpaka saa 4 usiku, saa 5. Kwa hiyo ni mpaka kwenye saa 2 Kila kitu kitakuwa kimeisha kwa siku ya kwanza.
Wow.
Siku ya pili ndio inaweza ikasogea, kwa sababu watu sasa, mwingine ndio jana hakuwepo, siku hiyo sasa anataka kuwepo, mwingine jana alipona lakini ameenda nyumbani akagundua kwamba nilipona hapa lakini kimehamia huku. Kwa ile ya finali Jumamosi tarehe 8 tunaweza kusogea kidogo muda, lakini sio ya kukesha.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo muhimu ni kwamba mtu aje mapema. Hiyo ndio muhimu.
Yeah. Na lengo la kusema uwanja unafunguliwa watu waanze kuingia saa 12 ni kwa sababu ya wingi wa watu, ili upate mahali pako mapema. Sababu unaweza ukaja, hatusemi uje saa 12 usipofika labda usije. Ni muda wowote tu kuanzia saa 12 mageti yanafunguliwa na kuendelea mpaka jioni. Kwa hiyo hata mtu akija saa 10, saa 11, saa 11 jioni, saa 12 jioni hazuiliwi na mtu yeyote. Lakini lengo la kusema tunaanza asubuhi ili watu waanze kuingia kupata sehemu nzuri. Kwa hiyo na yule anayekuja jioni kama ndani pameshajaa, pia tutakuwa tumeextend screen nje. Kwa hiyo lengo kwa yule anayesema nataka mpaka niwe pale karibu karibu pale. Yes.
Sawa.
Lakini watu wote wanaruhusiwa muda wote kwa siku hiyo, kwa muda wowote. Geti liko free na hakuna limitation kwamba muda fulani geti litafungwa pale. Yes.
Sawa.
Kumalizia hapa, mimi naitwa Martin kutoka Bongo 24.
Ndio.
Mfumo wa uombeaji utakuwaje? Kwa sababu watakuwa kuna matabaka ya hali tofauti, wanaojiweza, wasiojiweza, wenye fedha, wasiokuwa na fedha.
Yes.
Maombi yataendana sawa kwa hali sawa za kibinadamu, au labda kutakuwa kuna matabaka, labda wataanza wenye kipato fulani, walalahoi watamalizia muda
Hatuna tabaka la fedha kabisa. Ila tuna tabaka la watu ambao hawajiwezi, kwa maana wengine walemavu, mwingine hawezi kutembea vizuri, hawezi kuwa amekaa kule juu alafu anatakiwa kuombewa, lazima mtambeba. Kwa hiyo hawa wote wasiojiweza tumepewa kibali na uwanja, watawekewa viti hapa chini, kwa sababu hawezi kupanda kule kwenye zile stage, vile viti vya kule juu.
Yes. Yeah.
Kwa hao wote wagonjwa wasiojiweza tutakuwa tumewapangia viti ili kuwa rahisi, kwa sababu wako the same ground kwa ajili ya kuombewa.
Sawa.
Lakini na wananchi wote ambao watakuwa kwenye majukwaa watakuwa wanapokea maombezi huko huko kwa sauti. Na mtu akitokea labda wanasema sisi upande wa huduma yetu tunasema ameripuka mapepo au upande mwingine wanasema amepandisha, amepagawa mapepo au amepandisha mapepo fulani, au kuna hali fulani imebadilika ya nguvu za Mungu.
Au amepagawa.
Inaweza siwe mapepo, lakini nguvu ya Mungu imemshika alafu kaanza kushake. Kwa hiyo watendakazi watakuwa wako uwanja mzima, watamsaidia kumshusha hapa chini ili aweze kupata huduma zaidi, kwa sababu kule juu kuepusha tatizo lolote, kwa sababu ni juu asije akadondoka chini tukapata kitu kingine. Kwa hiyo watendakazi au wahudumu watakuwa mahali kote. Kwa hiyo ikimtokea mtu hali hiyo, wanamwaisha haraka kumsaidia kumshusha hapa chini, kumlaza pale chini ili aendelee kupata huduma nyingine. Swala la matabaka ya kifedha hayapo kabisa.
Safi.
Yeah.
Vipi kuhusiana na waimbaji wengine ambao pia huwa tunawasikia watu kama wakina Rose, wakina Peniela, hatujawaona kwenye mabalozi hapa, labda tutegemee surprise labda Rose.
Wow, waimbaji tulifanya kipindi kilichopita, yupo Bella Komba, yuko Volavo, yupo Neema Gospel, yupo Agape Bendi, yuko Angel Magoti, wako Amy Charles, wako unajua mpaka nikariri majina, Agape sijui.
Amy Charles, Agape. Wengi ni short, huwezi kukaunti ukamaliza prophet.
Yes, kwa hiyo waimbaji wote unaowapenda kwa lugha nyepesi, wale ambao tayari Mungu amewainua na wanapendwa na Watanzania na wengine nje ya Tanzania, wote asilimia kubwa tutakuwa nao, kwa lengo la kila mmoja anayempenda kumsikia au kumuona live atakuwepo pale.
Ni wengi watakuweko. Yes.
Yes.
Safi. Sawa, mimi nafikiri maswali yamekauka. Ombi letu kwenu waandishi wa habari, tusaidieni kuambia Watanzania tunakutana uwanja wa Taifa. Na nina hakika mkifanya hivyo Mungu hatawapungukia. Ukiachilia mbali changamoto ya kwamba hata nyinyi mtapona uvimbe, lakini mkumbuke pia waandishi wa habari wenye mili wanahesabika wengi, nyinyi ni wembamba, inawezekana ni tatizo pia. Tutawaombea. Huyo Apostle John Chi aunganishe upako na mtumishi wa Mungu.
Naona mwenzao Lucas amenenepa. Mwenzao Lucas.
Mwangalieni Lucas. Lucas alikuwa vile. Kama Lucas amepata mwili, itakuwa nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo nina hakika itakuwa heri. Asanteni sana kwa kuja. Huyu Prophet unasemaje?
Nashukuru sana.
Tunapohitimisha, Prophet, watamkie neno la baraka tafadhali wa Tanzania.
Amen. Acha niwaombee wa Tanzania na nitamke neno la baraka. Kwanza cha kwanza, kwa jina la Yesu Kristo, ninaombea amani ya nchi yetu ya Tanzania iendelee na isiwepo nguvu yoyote wala mamlaka yoyote itakayovunja amani ya Watanzania. Namwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Spika wa Bunge, Jaji Mkuu na wananchi wote mpaka serikali za mitaa. Mungu, naombea afya njema uongozi wao, naombea viongozi wote wa dini kuanzia ngazi zote makanisani mpaka mtendakazi na mfagizi. Bwana Yesu, wote ukawabariki kwa kazi za mikono yao. Naombea waandishi wa habari, naombea wananchi na watoto wote wa kike na wa kiume wa Tanzania na wananchi wote wa Tanzania. Mungu, naomba amani, afya njema, waepushe na magonjwa, waepushe na nguvu za giza, wape amani siku zote, waepushe na kila nguvu yoyote inayopambana na maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo natamka juu ya Watanzania pawe amani shwari, na kataa vita, uharibifu, mafuriko, nguvu za giza, kila aina yoyote ambayo inawafanya Watanzania kuingia kwenye maisha magumu, tunaikataa leo kwa jina la Yesu, na natamka kufanikiwa ndani ya taifa letu, natamka ustawi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asanteni sana jamani.
Nawashukuru sana. Asanteni.